Ngai wakwa.
Ngai wakwa. Haleluya.
Ngai wakwa.
Ndarũgĩra Ngai wakwa. Haleluya.
Ndarũgĩra Ngai wakwa.
Ai.
Ndarũgĩra Ngai wakwa.
Anake magatiga.
Maũndũ manene magatiga mone. Marũgĩra Jesũ.
Atumia magatiga.
Maũndũ manene magatiga mone.
Marũgĩre Jesũ.
Marũgĩra Jesũ. Marũgĩra Jesũ. Marũgĩra Jesũ.
Marũgĩre Jesũ.
Marũgĩra Jesũ. Marũgĩra Jesũ.
Mũkĩrĩrie Jesũ.
Jesũ.
Maugene mũnene.
Mũnene, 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 mũnene.
Maugene kĩhoti.
Mũnene kĩhoti, mũnene kĩhoti.
Maugene ombaga.
Mũnene ombaga, mũnene ombaga.
Nĩgũkena, nĩgũkena.
Na kũgooca ihinda rĩrĩa tene maithe matananoga.
Nĩgũkena, nĩgũkena.
Na kũgooca ihinda rĩrĩa tene maithe matananoga.
Nĩgũkena na kũgooca.
Na kũgooca ihinda rĩrĩa tene maithe matananoga.
Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime.
Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
Ina mũrathime nĩ mũrathime.
Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
Mangĩrũrũgama na mamũrume.
Ũcio mũrathime ndangĩrumĩka.
Cheza, cheza, cheza. Tunachezea nani?
Tunachezea Yesu.
Tunarukia nani?
Tunarukia Yesu.
Tunarukia nani?
Tunarukia Yesu.
Ruka bila maringo sasa. Weka maringo, weka maringo.
Chu.
Chu.
Shosho.
Ah!
Shosho.
Yesu. Tunarukia, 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 tunarukia Jehova. Tunarukia Jehova. Peperusha mikono sasa. Twende wamama. Wamama twende, wamama twende. Twende wamama, twende wamama. Wamama kwa nyumba. Wamama, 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 wamama.
Karibisha maiki karibu na mdomo.
Ushuhuda wangu ni huyu mtoto wangu alichomeka kutoka December date 30.
Please.
Nashukuru Mungu kwa sababu huyu mtoto amenitesa miezi 3, karibu miezi 4. Pastor amekuwa amenishikilia mkono, tumekuwa tukiomba. Huyu mtoto amenitesa kwa muda, amekuwa na stress, uchungu mingi. Nashukuru Mungu kwa sababu huyu mtoto, hata sijui niambie Mungu aje. Mbarikiwe.
Pigia Yesu makofi. Mtoto alichomeka, alikuwa amempeleka katika hali ya stress, lakini Mungu amemponya. Asante Yesu. Karibu my sister.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Mercy Mwendwa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amenilinda na kunihifadhi vyema katika wema wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ushuhuda wangu ni kuwa nilijaliwa kupata mtoto on 17th March, mtoto wa kike ambaye anaitwa Sonia. And after 3 weeks mtoto alikuwa mgonjwa, nikaenda Consolata Hospital, nikapigia mchungaji nikamwambia tumeenda huko, akatuambia tatuombea. After hapo mtoto alishindikana, akapelekwa nursery. Within few hours on the same day mtoto akaambiwa kidney zake ziko na shinda and I'm supposed to go to Kenyatta Hospital. Nilisikia vibaya ilihali niliambia Mungu, we tenda vile unapenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilienda hapo mahali mtoto wangu alikuwa amewekwa, nikaketi chini nikamwambia daktari, I need one time a minute with my child. Akaniambia kwa kweli utaenda? Nikamwambia nitaenda. Nikaketi nikashika mtoto wangu mkono, nikaambia Mungu, tafadhali naomba unirejeshee mtoto wangu, na kama si wangu naomba umpumzishe kwa maana amechoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilitoka na nikaenda nje, nikakaa huko, nikapigia pasta nikiwa kwa kitanda. Nikamwambia pasta tumetumwa Kenyatta. Pasta akaniambia mimi nitakuombea naye Mungu atende. Nikamwambia amina. After hapo ilikuwa on Good Friday, ikakuwa kuna challenge tena, hakuna ambulance, already kitanda ishaambukiwa Kenyatta Hospital, but hatuna gari ya kutupeleka. Nikashindwa sasa hii ni mambo gani? I was crying but Mungu naye yuko, baba yake alikuwa rafiki yetu, alikuwa hapo tu. Tukapata msaada, mtoto akawekwa kwa NHIF, tukaweka mtoto kwa gari, si tukaanza safari. Kabla ya tuondoka, nikiwa kwa gari niliambia Mungu, kabla ya tufike Kenyatta, naomba hizi ambazo resort tunaenda nazo ya kwenda mtoto akafanywe dialysis, tafadhali Mungu naomba zibadilike. Pastor alimpigia bwanangu akamwambia kabla mfike huko Mungu atakuwa amejidhihirisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tulipofika hapo, madaktari wakaanza kugombana, huyo mtoto ako active, mtoto ako sawa, mbona mkamleta mtoto? Sisi tukachanganyikiwa na baba yake tukashindwa ni nini. Nikakumbuka kuna ahadi tuliongea na Mungu na pia pastor alituambia kabla ya kufika huko Mungu atajidhihirisha. Hapo hapo tukaenda tu tukapewa kitanda asubuhi itu saa 10. The next day madaktari wakakuja na result, wakaniambia sisi tutakwambia shida ya mtoto. Nikamwambia it's fine. Nikauliza mtoto wangu anaenda dialysis, wakaniambia hiyo tutajua baada hizo results zingine zenye tutachukua saizi zirudi. Within 3 days hapo ndani ya world kulikuwa na issues. Daktari wakakuja wakasema hakuna catheter za kufanyia watoto dialysis. So mwenye mtoto wake anaenda dialysis anunue catheter ya 30,000. Nikachukua anointing ambayo nilipewa na pastor hapa, nikaombea, nikaambia Mungu tafadhali results zikirudi mtoto wangu asiende wapi? Theater. Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Results zilikuja na daktari mkubwa akaniambia, Mama Sonia, your results ziko sawa na mtoto wako kidney iko normalized.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mimi nilimshukuru Mungu nikashindwa la kusema. Nilishindwa kumpigia pastor, nikamtumia message kwa sababu ilikuwa on Tuesday na ilikuwa siku ya huduma. Ni mengi niliona, kuna mwingine alipoteza, mwingine tukatumwa Naemi, nikaenda Kenyatta, akaenda Kijabe, akanipigia simu within 4 days akaniambia haki nimepoteza wangu. Ili hali sisi wote tulikuwa na shinda moja. Bwana asifiwe. Kwa kweli Mungu yupo na sisi hapa tumerudi na tunamshukuru Mungu kwa maana kukaa Kenyatta si mzuri.
Kwa neno la Mungu siku ya leo. Sema amen.
Mbaki na amani ya Bwana.
Na neno letu siku ya leo ni neno nzuri sana, najua linaenda kutubariki, linaenda kutuinua na linaenda kututenda mema kwa jina la Yesu. Watu wengi wamekosa baraka kwa Mungu. Watu wengi wamebisha milango imekataa kufunguka. Watu wengi wamefunga, wameomba, wametafuta na wamekosa. Si kwa sababu Mungu hana kile wanahitaji.
Ni kwa sababu na sababu. Haleluya. Ningeomba tu uniongezee kabisa. Asante, endelea kupambana na hiyo mitambo. Najua ni mipya, ni migeni kwako, lakini neema ya Bwana ikutoshe. Mimi sikusaliwa na bass. Hata ukisikia nikisema niongeze kabisa ni kwa sababu natetea koo yangu na mapafu yangu. Tungekutana na wewe miaka imepita, nilikuwa naongea watu wanacheka. Haleluya. Hata nakumbuka mke wangu akitembea kanisani enzi hizo akiwa msichana, alikuwa ananiambia Bwana asifiwe. Ya sasa ile ya kuninyururia sababu anajua sina mbesi, lakini I thank God sababu inaenda ikikua, inaenda ikiongezeka. Haleluya. Sasa siku hizi aniambiangi hivyo sababu iko. Sasa niongeze kidogo tu na Mungu atakubariki. Basi nataka tuingie moja kwa moja kwa neno la Mungu kwa sababu watu wengi wamekuwa na maswali. Watu wengi wametafuta Mungu wamemkosa, watu wengi wametafuta baraka wamekosa. Watu wengi wako na ahadi za Mungu, wako na ahadi za kutoka kwa Jehova, na hizo ahadi zimekaa ni kama walidanganywa, na ile hali hawakudanganywa, maana Mungu si muongo. Sema big amen. Mungu akiongea yeye anabaki ameongea. Mungu akiahidi inabakia ahadi zake ni hakika na ni amina. Sasa nataka tuingie moja kwa moja kwenye neno Mithali, Proverbs 6 and verse 16, ili tuweze kusoma. Leo niko na vitabu kadha wa kadha ambavyo tutavisoma na ninajua Mungu atatuwezesha. Niko na vitabu kama vitatu vinne hivi. Yes, na najua Mungu atatuwezesha sababu na ninaomba Mungu atupe ufunuo wa kitabu cha Proverbs, Mithali, Timotheo, na kitabu kile ambacho ni cha Wafalme wa Kwanza, na tutamalizia na kitabu cha Yeremia kwa mapenzi ya Mungu. Sema big amen.
Amen.
Watu wengi wameomba, wameahidiwa, wamehudumiwa, ahadi zimekosa kutimia, ni kwa sababu kuna sababu. Sema amen.
Amen.
Leo ninataka kila hasha aachane na shughuli, unisikize. Leo nataka kila mwimbaji aachane na shughuli, anisikize. Leo nataka hata yule mtu anasikia kwenda kukunywa maji, haambie kiu ya maji ingoje kidogo. Kuna kitu nataka kusikia kutoka kwa madhabahu. Sema big amen. Sababu tumekaa kwa kanisa tumeomba sana. Tumekaa kwa kanisa tumetafuta Mungu sana. Tumehudumiwa. Wengine wametoka kutoka kwa madhabahu moja, wameenda madhabahu ingine, wameruka madhabahu ingine wakitafuta Mungu na hawajamuona. Wamebakia na ahadi ya kwamba nitakuinua, nitakubariki, nitakutimizia hiki na kile, lakini imebaki ni maneno, hakuna kitu kinatendeka katika maisha ya Mkristo wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wanasikia kugive up na kufunga na kuomba. Ni kwa sababu wameomba na wamengoja, wanaona ni kana kwamba Mungu ni muongo. Watu wengi wametoa sadaka zao, watu wametoa fungu, watu wametoa shukurani, watu wamepanda mbegu, watu wamebomoa madhabahu wakajenga madhabahu, lakini hakuna kitu mpya imetokea katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu kuna vitu Mungu anachukia na hujajua.
Oh yes.
Ni kwa sababu kuna vitu Mungu anachukia na ulijua, ila unatendanga intentionally kwa sababu uko na anza.
Oh yes.
Nitarudi tena niseme msamaha, msamaha, msamaha. Unaenda unafanya uzinzi kwa sababu unajua utarudi kwa pastor uconfess na uombewe, na wengine hata hutaenda kuombewa, utapiga magoti we mwenyewe ujiombee msamaha, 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 na unajijasia Mungu amekwisha sikia na amekwisha nisamee. Viko vitu sita ambavyo Mungu anachukia.
Na si kwamba hujui, unajua. Si kwamba hujui, unajua zile vitu Mungu anachukia.
Oh yes. Ndio.
Sababu hata we mwenyewe kuna vitu unachukia kwa nyumba yako, ijapokuwa unavipenda unavichukia. Kila mtu hapa anatumia shindano kwa nyumba yake, lakini unapoitumia vibaya unaichukia. Ikikundunga unasikia kuichukia, lakini hautaitupa, utaiweka tu. Moto unakuchoma na hautaacha kupika. Ile unajipanga vile sasa huo moto hata kama unachomana sijui vile nitakaa na huu moto. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna vitu Mungu anachukia, vitu sita. Na sasa maandiko inasema hata sio sita, ni vitu saba Mwenyezi Mungu anavichukia. Na anavichukia kwa sababu anajua huwa vinatia mwili, roho, nafsi ya mtu unajisi. Na the moment mwili wako umepata unajisi, huwezi pata kibali kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Huwezi timisiwa ahadi za Mungu. Si kwamba hujui ukweli ni nini, unajua. Si kwamba hujui utakatifu ni nini, unajua. Usifikirie ukifanya usherati ujuangi ni dhambi. Unajua ni vile unajuanga, nikimaliza kufanya hii nitarudi niombe msamaha, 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 msamaha.
Hallelujah.
Leo naomba hata Asha atafute mahali akae. Nataka unisikize mzuri. Sababu unaweza simama mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu na hakuna kitu kinatendeka kwako, ila wale unasimamia wanazidi kubarikiwa. Kinachobaki ndani ya moyo wako ni maswali. Mbona mimi Mungu unifanyiangi? Mbona mimi Mungu na vile nakufanyia kazi? Kuna mahali una mambo unayafanya ambayo Mwenyezi Mungu anayachukia. Tusome baba.
Ni kitabu cha Methali mlango wa 6 kuanzia mstari 16.
Mithali 6 kuanzia mstari wa 16.
Kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana, naam, viko 7 vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi undanganyao, mikono imwagao damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mipango miovu, miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo ambaye umwaga uongo, na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu.
Yes. Yes. Ndio. Ehe. Yes. Ehe. Ndio. Hebu rudia hiyo mstari wa 16.
Rudia mstari 16. Kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana, naam, viko 7 vilivyochukizwa kwake:
Yes. Naam. Viko saba ambavyo ni chukisho mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Ya kwanza,
macho ya kiburi,
macho ambayo ni macho ya kiburi.
ulimi undanganyao.
Nataka tuende pole pole. Tukimalizana na macho unanipeleka kwa ulimi.
Aha.
Have a seat. Kaa tu mahali, kaa tu mahali pale baba. Nataka leo kila mmoja unisikize. Haleluya.
Amen.
Sitaki useme ni kuna mtu alikuja nilikuwa nampanga, yule atakuja leo atapangwa na malaika. Nataka leo kila mmoja usikize, usikie shinda zako zinaingilianga wapi. Usikie ile milango ya mateso ambayo yanatesa maisha yako, ni nani anafunguaga? Ni wewe ama ni rafiki yako huwa anakufungulia? Ya kwanza,
Macho ya kiburi.
macho ambayo ni ya kiburi Mungu huwa anayachukia. Macho ya kiburi yanapenda vitu vya anasa. Macho ya kiburi. Ndio unaona siku za leo, leo naanza na wanaume. Ndio unaona siku za leo hata wanaume wenyewe wameanza kuvaa nguo za ajabu ajabu, nguo ambazo hazimpatii Mungu sifa, nguo ambazo ni za kubana miili yao. Hata wanaume tunashindwa ni nini wanataka kutuonesha, na wengine wanajiita watumishi wa Mungu. Hawawezi hata inama hivi sababu ya vile nguo zinawabana. Macho ya kiburi. Haleluya.
Amen.
Macho ya kiburi. Macho ya kiburi yakikuingia, unatamani watu wakuone na waseme you are number one. Hautaki kuitwa number 2, number 3, number 4, number 10. Number 1. Haleluya. Nataka kuuliza leo, ni nani ajui mavazi ya utakatifu yanakaaje? Hakuna mtu ajui.
Hata wale wanavaa miniskirt wanajua, ijapokuwa wameingiwa na macho ya kiburi ndani yao. Hello? Sasa ukivaa miniskirt, uvae dresi. Hata kuna dresi zingine zinakaa ni dresi, lakini ni dresi za kimapepo. Ni dresi lakini inafika hapa, alafu inafika hapa inaning'inia. Na exactly ni nini hiyo unatakanga kuonyeshana? Si utembee uchi, si utoe yote utembee uchi, uache kwenda ukiwasha washa tamaa za watu wengine, maana macho yataona.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usiniambie sababu mimi ni Pastor Jacob, ukipita na miniskirt sitaona. Nitaona.
Ni kweli. Kweli.
Usifikirie sababu kwa more anointed ya utaona ati mtu amepita nguo zimembana, unaona line ya nguo zingine za ajabu ajabu za ndani, utaona.
Kweli.
Kweli.
Na sasa mwenye amevaa nguo hizo utampata kanisani Sunday.
Ehe.
Baba yangu uliahidi, baba yangu uliahidi.
Ukweli. Ndio.
Mpaka Mungu anashindwa, haya macho ya kiburi yatapona lini?
Hey!
Uza jirani yako muulize utapona lini?
Utapona lini wewe?
Najua leo hautanipenda, lakini I have to tell you the truth, my brother, my sister.
Hey, hapo ni sawa. Yes.
Najua leo hautanipenda,
Hey!
lakini utanipenda.
Yes. Mbingu iko sawa.
Na ukiona jirani yako ana maisha kichwa chini, ujue anafinywa.
Kweli.
Uanze kumuintercedia. Unaanza kumuombea neema. Unaanza kumuombea neema.
Eh.
Miniskirt na uko kanisani, turausa uko kanisani. Wewe ni mshirika, umemaliza miaka 2 3, bado unafungwa leso kanisani. Kwa nini haukui kiroho?
Ndio.
Kwa nini haukui kiroho?
Kwa nini? Ehe.
Na kuna mapepo zinasumbua watu, maana yapo mapepo matakatifu.
Mm.
Pepo ambayo unaweza vaa skati mzuri na inafika huku vizuri, lakini kifua kina mapepo, hatujui ni mapepo ya aina gani.
Kweli. Aha.
Sijui ni kifua kikubwa ama. Na Bwana asifiwe.
Eh.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni wa Ebeneza, mimi ni wa Jesus Winner, mimi sijui ni wa kanisa gani. Nasema weka dini yako kando kwanza, uokoke, ukiri Yesu ni Bwana, uache uovu wako ili Jehova atimize alichokuahidia.
Yo! Amen. Kweli. Ndio. Ukweli. Ukweli, ukweli.
Hallelujah.
Hey, hapa unaona watu hapa ati mnasema ati Mungu hajatimiza ahadi.
Eh. Ndio.
Mungu ni mwaminifu.
Kweli.
Soma hiyo ya pili. Mungu ni mwaminifu.
Mungu ni mwaminifu.
Ya pili, ya kwanza, macho ya kiburi, ulimi undanganyao.
Ulimi undanganyao.
Hapa ni watu unaona wananiita daddy, pastor, my spiritual father. Hapa kuna watu wako na chumvi na sijui walitoa wapi.
Hey!
Hapa kuna watu wako na vitambaa na hatujui kule wametoa.
Ndio. Yes.
Hapa watu wako na leso za ajabu ajabu na bado wananiita daddy.
Hey! Kweli.
Hapa watu wako na mafuta ambayo si ya hii madhabahu na bado unasema Jehova ni Bwana.
Ndio. Yes. Hey, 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 hey.
Mungu atakutimizia ahadi aje?
Ukweli. Eh. Na uko kwa laini moja.
Watu wako na mafuta ya nkoriga hapa.
Eh.
Hapa watu wako na mafuta si ya wapi?
Eh.
Vitambaa si za wapi?
Ukweli.
Wako na chumvi sijui ni ya wapi?
Ukweli.
Wako na vitambaa sijui ni ya wapi?
Ukweli.
Sijui ni leso za wapi?
Ukweli.
Vifunguo sijui za wapi?
Ukweli.
Kufuri sijui ni ya wapi?
Eh, ukweli.
Ate na umeokoka?
Yeah.
Nasema hujaokoka.
Ukweli.
Okoka.
Ah! Jua baba wako.
Yes. Okoka na ujue baba yako.
Yes. Ukweli. Eh.
Unaacha mafuta hapa, tunasikia umeletewa mafuta ingine, alafu njia zako zinafungana, alafu unaanza kusema sijui ni kwa nini mambo yangu inaharibika.
Eh. Eh. Ukweli. Eh. Eh. Eh.
Nasema unajua mbele za Mungu, unajua kile kinakukula, unajua kile kinakutesa, unajua.
Unajua na unalipa fare ukiendea. Eh. Eh. Unajua na unalipa fare ukiendea.
Mungu hachanganyikiwi.
Eh.
Wanafunzi wa Yohana Hawakumfuata Yesu, maana walikuwa wanajijua wao ni wanafunzi wa Yohana na wanafunzi wa Yesu ni wa Yesu.
Ndio. Yes. Wow. Ndio. Ndio.
Huwezi kuwa kondoo ya kila mchungaji.
Ndio.
Huwezi kuwa kondoo ya kila mchungaji.
Na tena unalipa fare ukiendea.
Koja, kila mchungaji kwa hii dunia ambaye ameitwa na Mungu, kuna zile kondoo zimewekwa kwa laini yake.
Yes.
Hata uende wapi, baba yako ndiye amebeba baraka zako.
Ndio. Ni kweli. Jua. Amen.
Nakwambia tukipiga beresheni hizi mambaji kwa nyumba zenyu, tutakuta mpaka mastika zingine sijui ni za wapi.
Yes. Amen. Ukweli, ukweli.
Na uko Jesus Winner. Na Yesu ni Bwana.
Ukweli.
Naenda mbinguni.
Ukweli.
Gusa jirani yako, mwambie njia zako zikifungana, unajua ni wapi zilifungania.
Yes. Ndio. Sadaka tunatuma.
Angalia, hawaongei, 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 maana wanajijua.
Sadaka. Hawaongei. Zaidi na sadaka tunatuma.
Wengine uko hapo unaniita nani? Masa, na uko na mahali unatumanga sadaka.
Uko na mali.
Uko na mahali unapelekanga fungu. Sasa unapelekeanga mkora ya mtu sadaka, unaacha baba yako na njaa, na huyo baba ndiye atakuwekea mikono.
Ndio.
Baba yako akiliwa na njaa, hakiwezi ukapokea kitu kwa Jehova.
Hey.
Rudi hapo tena. Rudi hapo tena.
Yes.
Leo nakwambia kuna mtu anafinywa mpaka anashindwa nilikuwa naenda wapi.
Mbingu iko sawa.
Akia Mungu, na mimi nasema hata ukiamua kuhama ile kanisa utaenda, ninatuma Roho wa Jehova aingie ndani ya huyo mchungaji akufinyilie kabisa mpaka ukubali kweli.
Ndio. Ndio. Yes. Kabisa. Ndio.
We ni watu unaona. Hata unaona wanaimba kwaya, shangilia kushangilia kiumbe kipya. Ingia kwa nyumba yake utapata leso za ajabu.
Ndio.
Ingia kwa nyumba yake utakuta vitambaa.
Ndio.
Ingia kwa nyumba yake utapata kona maji sijui alitoa wapi. Na ndeto ana tukarara kugitwo utuku. Pastor omba, unajua mahali mambo iliharibikia.
Unajua.
Unless you confess.
Yes.
Kabisa. Na kitabu ya 32 ya maombi.
Ukienda uniletee. Pastor hatajua. Sikiza. Sikia. Mimi ni mwanadamu, naweza kosa kujua, lakini baba yangu anajua.
Ukweli. Yes.
Anajua.
Anajua.
Yes.
Na ndio ujue anajua.
Ndio.
Angalia vile maisha imekaa.
Yes.
Na ndio ujue anajua.
Ndio.
Angalia milango imefungana.
Hey.
Na ndio ujue anajua.
Yes.
Angalia mateso imekupata.
Angalia.
Mbele za Mungu nilikuambia na sikudanganyi.
Ndio.
Ukiona nimekuombea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, na tumekupaka mafuta na hakuna kitu inafanyika, hata wachana na mafuta, hata wachana na kuombewa, ingia ndani yako kuna vitu viovu utoe.
Achana na. Yes. Ndio.
Hey.
Hey.
Wase, ukiona unaindiwa gari na maliza mwaka, ati ujue kama hauendi mahali, mke wako anaenda mahali.
Ndio. Na maushuhuda yanapelekwa huko.
Na maushuhuda na fungu na sadaka na shukurani.
Na umeombewa hapa. Ndio. Umeombewa hapa, maushuhuda unapeleka huko.
Ngoja hapo, ngoja hapo. Kuna watu hapa mshana kwa kanisa, Pastor Jacob my spiritual father, tembea kwa nyumba yake katikati ya wiki, utaona wamama wengine wamekuja kutoa unabii kwa hiyo nyumba. Hey, Bwana anasema sasa njia zilifungana, njia zilifungana. Mbele za Mungu, Mungu hajachanganyikiwa. Ndiye anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Ndio.
Amejipatia mpangilio wa majina. Sasa huyu mama hata ananuka, hata hajajua mwadhani. Hata amekuja kuambia kuna uchawi ilishibiwa hapa, sijui hii ndio inakula watoto, sijui ndio inafanya. Ate imagine mnafanya ibada kwa nyumba yako, nyumba yako imefanywa madhabahu na umepikia mtumishi wa Mungu na umemwekea sadaka.
Kio kwithira ng'ombe ichuritia murigi. Kwa nini mimi pastor mambo ibadiliki? Unajua.
Unajua.
Gusa mtu mwambie haki unajua.
Unajua.
Gusa huyo mwingine mwambie hata wewe unajua. Kama unataka uponyaji, ingia kwa nyumba yako uoshe kila kitu.
Yes. Ndio.
Uoshe kila kitu.
Hey, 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 hey.
Uoshe.
Uoshe.
Watura githagia maromba nafasi.
Kweli.
Ndio nisema mambo ingine nitakuwa nachunguza before niombe.
Ukweli.
Watura githia maromba na wene kurubejo tara maromba gwaku.
Ukweli.
Ngũkũ ithenjeri nyomba. I. Ha. Na wewe ni mwanakwaya na unaimba hapa, haki naomba kifagio ya moto ifanye kazi.
Eh. Hey!
Kifagio ya moto ifanye kazi.
Kifagio! Ifanye kazi. Hey, hey, hey. In Jesus' name.
Kifagio nimeomba kiachiliwe.
Ukweli.
Na unisikie.
Yes.
Yule mlikuwa na yeye mkisikia, ukisikia anafagiliwa. Wacha na yeye.
Yes.
Wewe songa songa. Songa songa. Songa songa.
Songa songa.
Niangalie mzuri. Naitwa Pastor Jacob the Gospel.
Machinery.
Na ukweli ndio huu.
Kweli.
Lazima uwe na baba mmoja. Huwezi kuwa na baba wawili.
Kweli.
Wewe unaitwa nani? Onesimus? Desmas? Wa nani? Ehe. Yes. Yes.
Amen.
Hata amekataa baba mzazi sasa.
Amen.
Anasema ni wa Jacob.
Amen.
Na mimi nasema yule Mungu aliniita ainue maisha yako.
Yes. Amen.
Ikiwa mimi ni baba yako, ikiwa ni mimi baba yako, baba ya kiroho, na Mungu aliyeniita ainue maisha yako leo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Hey!
Wale wanaletanga sadaka hapa ndio nimesemea. Wale wanatoanga fungu hapa.
Hey.
Sio wale wako na maji kwa nyumba, ate vitambaa, ate leso, ate majivu, ate mchanga, ate kufuli. Ai.
Ai.
Murume kinyaga bateka matawi ingi ou. Hai, hata waganga wabebangi hivyo.
Wabebangi
Sasa hata ni gani sasa itakuponya? Ni maji, ni kufuli, ni kifagio, ni chumvi, ni kitambaa, ni leso, imokathe kani ukura maromba.
Kitambaa
Eh?
kana igotinda tirine sana.
Istika we na stika siandiki fire without firewood. Hai, hapana. Kuza mtu mwambie jielewe.
Jielewe.
Angalia vile wameweka sura mbaya.
Eh.
Nasema ongezea kabisa.
Ongeza.
Ongeza.
Yes. Eh.
Hallelujah.
Stika. Vitambaa. No tena nyanzo ni wembe tandandi. Na we na ndandi areja fungu yaku.
Ukweli. Ah.
Kifagio ya kufagia umaskini. Nisikize nikwambie ukweli. Hata upewe mafuta ya aina gani, kama hautafanya kazi utakufa ukiwa maskini.
Ukweli. Ndio. Ukweli.
Kama utapewa maji, kama hautafanya kazi, maji haitaenda kufanya kazi kwa niaba yako.
Ukweli. Yes. Yes.
Atepokea magari, pokea shamba, pokea nduthi, pokea mke. Murume gatwikira mulaika. Kama hautafanya kazi, hakuna kitu utapokea.
Yes.
Kweli.
Hakuna.
Utakufa ukiwa masikini.
Yeah.
Utakufa.
Rudi nyuma hapo pastor, usome hiyo Proverbs 6 verse 1 2 hapo. Hapo inasema mtu alalaye anakaribisha umaskini kwa nyumba yake. Sasa unalala, ukigeuka unajiwekelea hiyo kitambaa atakikuletea pesa. Ukigeuka umejifunga hiyo leso. Haki watu ni waganga na wako kanisani. Nasema watu waokoke. Kaba inalevi nonto ibe na msimamo.
Okay.
Hata ukiingia nyumba za walevi ni chupa tu ya pombe iko huko. Hasina vitu hizi korogosho mingi.
Yes.
Moro menyoga tonya kwa mulevi ithigara.
Na chuba enchobi na kibiriti. Ende wono kuchindero nyi mtu dunia. Stika, kiegeri, roje, chumbe, kitambaa, nkuburi, moju.
Seriousness yekotega TV.
Utitangu gyotora TV-ne no tiri okalaiki nyaki to peperusha hata utawatch itu na. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikwambie kitu. Yule mchungaji unaona akiwa juu mpaka unamtamani, kuna watu wamemshikilia.
Ukweli. Rudia hapo tena.
Yule mhubiri unaona akiwa juu mpaka unatamani ukue hapo.
Ehe.
Hata ukifika hapo huwezi fiti hapo. Kuna wale watu wamemshikilia, ndio sababu unamuona akiwa hapo juu.
Ndio.
Kuna watu wanamuombea, ndio sababu ako hapo juu.
Yes.
Kuna watu wanamsupport, ndio unaona akiwa hapo juu.
Yes.
So hata ukijipeleka hapo huwezi fiti hapo, maana wewe si wa hapo.
Ehe. Wesi. Ndio.
Kuna wale waliitiwa hiyo kazi.
Hey.
Hata wewe mtazamaji unayenitazama na kunisikiza hapa, unaniona kuna watu wamenishikilia, wako hapa.
Ndio.
Hata kama nasema vitambaa sio wote, kuna watu hapa hawajaingiza kitambaa ingine kwa nyumba yao.
Hey, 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 hey. Ukweli.
Hapa kuna watu hawajapakwa mafuta ingine.
Hey, hey. Kuna watu.
Hapa kuna watu hawajawekelewa mikono na mtu mwingine.
Ndio.
Wachungaji wamekuwa washerati wengi, wasinzi, mpaka wanakula kondoo.
Ndio. Yes.
Si Biblia inasema Timotheo wa pili, Pastor Kishonge 4 na kuendelea, ya kwamba tupime roho, chunguza roho. Si ukiona pastor anafanya miujiza umekimbia umemalizia akili yako yote hapo. Bakisha akili ya kujifikiriria jamani.
Ukweli.
Mapasta, ukiona pastor anakusalimia nakataa na mkono, my brother, my sister, fikiria mara mbili kwa nini anakataa na mkono.
Kweli.
Kasichana kazuri, see me in my office, see me after service, see me on Friday, na hakuna evening worship.
Mm-hmm.
Anamalizana na hako. Kaambia man of God, Mungu alisema chochote man of God ataongea lazima ufanye. Nini? Hata usherati, hata dhambi, hata usinzi, hata man of God.
Ishindwe hiyo.
Si kila kitu pastor anaongea unafaa ukubaliane nacho.
Kweli.
Vitu zingine kataa.
Ekataa.
Pastor akikwambia Mungu amesema musini na yeye na ako na mke, na hapana, mwambie yeye ni msherati, tubu.
Hapana. Tu.
Na hata nyinyi wengine mnaangusha kuita kuorea pastor nguo. Wacha mke wake amfulie nguo.
Ukweli.
Kama hana mke afue mwenyewe.
Afue.
Kwani aliitwa na Mungu ana line ya kumpa mke? Tete kwate kuthambia nyumba mighty man of God. Nyumba gani? Kwani aliitwa na Mungu aoshe mwenyewe? Te pastor ameitana mpaka unaacha kitheri kwa jiko kinaungua. Umatokete kuitika man of God. Na ni usherati ugwitirwa. Mimi nasema tutunze miguu yetu. Nasema tutunze miguu yetu. Si kila mahali ya kupeleka miguu yako, sio kila mahali ya kuingia.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma hiyo mstari mwingine.
Mikono imwagao damu isiyo na hatia.
Mikono inamwaga damu ambayo haina hatia.
Ukweli.
Watu wanauana. Watu wanauana. Si kwa upanga ya mwili, ile panga yenyewe. Wengine wanauana hata na maombi.
Ukweli.
Takuendea fasting. Unaua mtu kiroho. Unamalizia mtu kazi na biashara na umeokoka.
Ndio.
Do you unaona, I'm sorry to say, do you unaona waimbaji wengi, waombaji wengi, watu wengi wale wamechaguliwa wakiwemo hata maasha, wengi wanakaanga na maisha magumu sana. Sababu ni wauaji. Wacha mwingine ashike ndasta ya kuosha kanisa kuliko hata ushukuru Mungu, unamwendea fasting ya wiki moja.
Ndio. Yes.
Tena umeokoka. Haki bandilika. Bandilika.
Badilika.
Bandilika.
Badilika.
Mungu anachukia hiyo.
Yes.
Acha mgeni akuje ashike mic, waimbaji mnisikize. Haleluya. Na mtu ameona kanisa imeandikwa Holy Spirit in control, akasema hii kanisa nasikia mfuto, wacha niingie. Hata shika mic hapo mwezi. Kishika mic anaingiliwa, anapigwa left right, anarudi nyumbani. Na anauliza Mungu, si unipe kanisa ingine. Amepigwa na watu ambao ni wacha Mungu, ambao wanaua, wanamwaga damu isiyo na hatia.
Yes. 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 Yes.
Sasa unaachwa ukiomba, baba yangu, kwa nini naimbanga kila Sunday na milango yangu haifungukangi, sijafanikiwa, handi asitimii.
Aha.
Unajua
Unajua.
Unajua.
umeua wangapi?
Yes. Eh.
Unajua umeua wangapi?
Unajua.
Ukiuga ndakuonera itini. Ukweja monda kuonera itini.
Kataka roho kaigua aka kapatie wiki. Ngoja niende fasting, nikuja hutakaona hapo. Na ukweli unakashughulikia hivi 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 hivi.
Ukweli.
Kanagongwa, kanaenda. Sasa sikia, Mungu anakudai yako kaligongwa kakaenda.
Ukweli.
Mungu anakudai ukarudishe ndio akubariki.
Amen.
Usipokarudisha hakuna baraka.
Eh, hakuna.
Mikono imwagayo damu sio na hatia.
Sio na hatia.
Wangapi mnainua mikono hapa na mumeua kanisa ngapi huko nje? Umeua kanisa ngapi ukifika hapa? Umeua mbili. Huyo ameua mbili. Ni mzuri kujiongea. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia unaangalia pastor hivi. Akikataa mambo yako anashughulikiwa. Watu wanaambiwa unaona pastor yetu muaminingi ni kama kuna vitu analambanga, na uangalie ngoja utaona atashika kitambaa, angalia angalia angalia. Saa hiyo ndio anajivuta jasho. Aya, hii power. Hiyo ndio anatumianga kitambaa sasa. Unachomoa huyo mtu kwa kanisa. Unaachwa, unachomoa mwingine. Mwingine anasimama hapa, anasema Bwana asifiwe, Mungu alifungua milango yangu, nataka kusupport kanisa na 100,000, 50,000, 20,000. Anaona kando anaambiwa sasa kuna kuja kutuonyesha vile unatoanga hapa.
Ukweja mono.
Ama ni pastor unataka? Ni pesa exactly ulikuwa unaleta ama ni pastor wetu unatakanga? Huyu anagongo. Pastor ati wakiuragia sasa ni pepo gani? Ni watu wanatolewa na nani? Watu wanatolewa na waombaji, watu wanatolewa na Wakristo, watu wanatolewa na watu wanamjua Mungu.
Ndio. Yes.
Nasema leo badilisha, wacha kuua watu ambao hawana hatia.
Yes. Ndio.
Ndio.
We kama ni mtu ni mlevi, muombe Jehova ambadilishe.
Ndio.
Kama mtu ni msisi, piga magoti muombe Bwana ambadilishe.
Amen.
Yes.
Haleluya. Hey. Na wengine ni matajiri, wanajua kusilence mapasta. Naingia kwa kanisa hivi. Unajua kuna tajiri ya kiama kwa kanisa anaama na kondoo kama 5 10. Sinamfuata sababu anawapeanga vibarua kazi, kuna mahali anawasaidia hapa na hapa na pale. Anaingia kwa kanisa, anashika matajiri wengine watatu. Alafu anasikia pastor anahubiri masaa mingi. Pastor anatuingilia. Sasa hiyo pastor amesema kila mtu aache mpango wa kando. Na jamaa ako na mpango wa kando, amesikia inamfinyilia. So anaanza kuorganize committee ya kupinga pastor.
Pastor.
Then anaama hiyo kanisa akiona amefinyiliwa na amekosa position, amekosa. Kuna watu wanaamanga na kanisa kutafuta chairman, secretary, treasurer, sijui nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hata si Mungu wanatafutanga, ni position wanatafutanga kwa makanisa.
Ukweli. Yes.
Na ikikosekana anaacha, amefuruga hiyo kanisa, anaama anaenda kanisa ingine kwa sababu ako na pesa.
Yes. Ndio.
Sikia nikwambie, pesa ni makaratasi, sababu ako na magari.
Ndio. Yes.
Sikia nikwambie, gari ni mikebe, inaweza ikaisha, lakini Yesu ni wa milele.
Yes. Yes. Ndani. Hey! Yes.
Najua utasema imeni hapo.
Aha.
Pesa ni makaratasi.
Ukweli.
Pesa ni makaratasi.
Kabisa.
Gari ni mikebe.
Ukweli.
Gari ni mikebe.
Ni mikebe.
Itaisha ishona majiko ya makaa.
Ndio.
Kweli.
Enda pale Pastor Kishonge utakuta gari zimekatakatwa.
Ukweli.
Kuna siku zilikuwa mpya.
Ndio.
Hata hizo zitakatakatwa.
Yes. Na inanunuliwa leo, kesho inaanguka.
Mapasa wanakuliwa kichwa. Mara huyu anataka mcontrol, mara huyu na yeye anataka anguke na yeye, mara huyu anataka sijui kufanywa aje. Hiyo yote isipofanyika pasa anapewa pressure. Na mimi nasema masaa ya Mungu kutetea madhabahu yamefika.
Yeah. Ndio. Yes.
Hey!
Hey! Ukweli.
Ukweli itwe?
Ukweli.
Yes. Ukweli ukihubiriwa mtu anafinywa.
Ukweli.
Lakini the truth will set you free.
Free.
Soma hiyo ingine mchungaji.
Moyo uwazao mipango.
Hata saini nahubiri kuna mtu anawaza. Kwa pastor katanijua. Na mimi nasema vile unawaza Jehova anajua.
Ndio.
Vile moyo unapanga Jehova anajua.
Anajua.
Sasa Mungu anachukia moyo uwasao mambo mabaya.
Uache.
Umewasia watu wa mabaya mangapi?
Ukweli.
Umewasia wangapi mabaya? Umeangusha wangapi? Moyo uwasao mabaya.
Mabaya.
Sawa maovu.
Unaamka asubuhi unaenda unagonga kinthinekeria ka kitrosa ka kiminiskirt ka sikile ni dress mrefu sinafika huku huku inapanuka, lakini hapa unaibana. Unajua kuna watu unaenda kubangaisha, kuna watu unaenda kusumbua.
Ukweli.
Ukipita hapo unaacha, umehakikisha watu wote dhambi unaacha zikiwa zimewaka. Na mimi najua na wengine ni mke wa mtu, na hata wanaume wengine ni kama hata hawana sauti.
Ukweli.
Ni sijui ni kuolewa waliolewa ama ni kuoa walioa.
Aha.
Huwezi ambia mke wako hii ni mbaya.
Hey!
Wanaume waamuke.
Amen.
Mwanaume amuke haongee na nyumba yake.
Kweli.
Mwanaume amuke haongee na watoto wake.
Ndio.
Mpaka hata watoto wanavaa miniskirt na trouser na hawaulizwi. Hata wengine ni wapasa na hawaulizwi. Nasema leo watu waamuke waonya watoto, wazazi waamuke watandike watoto.
Ndio. Yes.
Maandiko inasema mtoto asinyimwe kiboko. Si kuua, kugonga kiboko. Turudi kwa njia za Bwana. Turudi kwenye njia za Bwana Mungu, kile aliahidi kiweze kutimia katika maisha yetu. Soma baba. Leo najua, leo nasikia mzuri. Kule mbinguni nawekewa point ta, kule
Miguu.
Ukweli.
mbinguni point ta, pastor hiyo ingine ta.
Iko sawa. Ndio.
Haleluya.
Sema.
Miguu iliyo miepesi kukimbilia uovu.
Miguu ipelekayo, soma hii version nyingine. Miguu ipelekayo habari mbaya.
Bye.
Hata sasa kuna mtu anatetemeka, ibada itaisha saa ngapi? Nieleke, niende nipeleke emotion. Sasa Mungu anachukia hiyo miguu, kule inaenda kumelaaniwa, kule inaingia kumeharibika, chochote inafanya kinaharibika.
Yes. Ndio. Yes.
Ni Mungu amechukishwa na miguu ipelekayo habari mbaya. Sasa hebu angalia miguu yako, usiangalie neighbor. Imepeleka mara ngapi? Imepeleka mara ngapi? Umepeleka mara ngapi? Wanaume wengine hapa ni walevi, wanakunywa, waache pombe.
Ukweli.
Watu waache pombe.
Wache pombe.
Sikukuitishia pesa ya kulewa.
Ndio.
Nilikuitishia pesa ya kulea mke na watoto, kujenga, kufanya maendeleo kwako na kujenga kanisa la Jehova.
Ndio. Yes. Yes. Amen. Amen.
I thank God, maana Mungu alisema mwaka huu wachungaji wale wamekula kondoo anakuja kuwaibisha.
Yes.
Kuwaibisha.
Waivishe.
Sema waibishwe.
Waivishe.
Soma, soma.
19. Shahidi wa uongo ambaye umwaga uongo.
Shahidi wa uongo. Aya, mtu muongo. Abubujikae uongo.
Yes.
Chemukae maofu.
Yes.
Yes.
Waongo hey.
Yeah.
Turudieni Mungu haki. Haki. Ndio unaona mbele za Mungu. Hakuna haja kutumikia Mungu akina ukae na mashida. Akibadilika. Asha badilika.
Kweli.
Wamama badilika.
Ndio.
Wasee badilika.
Yes.
Waimbaji badilika.
Yes.
Watu wa vyombo badilika.
Ndio.
Hao watu nimetaja wengi ni masikini sana.
Sana.
Na maisha ibadilikaki. Inakaanga vile vile. Inua mikono useme ni Bwana. Wacha akitoka hapo, akimaliza kuinua mikono, atanyosha mikono. Kale. Haleluya.
Ni kweli.
Akimaliza kuinua mikono, atanyoshia mchungaji mikono.
Mikono.
Pastor wetu hata hakujua kama nilianguka na kile kimzee kilinigonga 10,000. Ukimwi inaingia. Ukikonda tutakonda na wewe.
Ukweli.
Kuna mwingine 2018 nilimwambia aache tabia mbaya. Akaanza kusema basi kwetu ni analog, nyumba ilipo na nani? Pastor ni fara. Saa hii anageuzwa kwa kitanda. Saa hii hatoki kwa kitanda, mkaa hivi. Habari mzuri. Kwani kuliendaje? Tuligonjeka. Wacha kusema tuligonjeka, sema uligonjeka. Siwekelee wingi wa watu. Raha uliponda peke yako, sasa utakonda peke yako.
Yes.
Kabisa.
Usiweke watu hapo.
Ndio.
Hata wengine wako na six pack hapa wanaume. Chunga hiyo six pack.
Ndio.
Chunga hii six pack.
Yes.
Ingaingia kwa nyumba za wanawake, sikianza kuisha, hey, utawatafuta uwakose.
Ndio. Ukweli.
Hiyo size uko nayo, hiyo figure ichunge, ikiharibika. Mwando ameimba anauliza wako wapi sasa? Wale wenzako mulifunua marinda kwenye mialoni na mipera, kwenye vichorochoro na barabara kuu, mbona sasa unakonda?
Peke yako.
Mbona sasa unakonda? Mbona sasa unakonda? Sasa mimi napendanga Mungu, vitu vinafanyika kwa siri, anavitoa kwa wazi.
Oh yes.
Ukweli.
Unaweza ukajifungia na kampango wa kando kwa nyumba.
Ndio.
Saa 6 ya usiku unarukia kwa sababu ruka, apostle siuruke, siuruke, ukuje bande. Uko wapi? Uko hapa, kuja karibu na fence, kanyaga, kuna mawe niliwekelea hapo, kuja. Ya, na wewe si upande. Panda kabisa bwana. Yeah. Unabeba mpango wa unaingisha kwa nyumba na hakuna mtu anajua. Unakaa na mpango wa kato saa 8, saa 9, saa 10, saa 10:30 tuelekee. Hindi ngori atiri muntu urikite kinya kirasi ukumenya kwandika marietwa yawe no kunwo tuko ja bangi. Tutaonana, tutaonana, mtu asijue. Shika ngiri 5. Ni antu wewe na muthenya murume. Ni watu unaonanga mchana, usiku ni mawanogo.
Haha.
Usiku wako na mambo.
Oh yes.
Nasema kila moja badilika, uache njia zako baya.
Badilika. Badilika, badilika.
Hey! Tilika.
Hata wengine hawaheshimu ndoa zao.
Ndio.
Mke akienda safari, unaachwa na msichana wa kazi anakuwa mke wako.
Ndio.
Nasema badilisha hiyo tabia, ni mbaya.
Kanisa.
Badilisha. Hama ubadilishwe.
Sasa unabeba, si ulikuwa unabeba usiku na hakuna mtu alikuwa anajua, ni mambo ya zi, lakini ukianza kukonda ni mchana. Habari yenu. We, sikuja nishikilie bwana. Sikuja nishikilie. Sipasa kishoke kuja. Pastor Jacob, kasifare masinare, niambia ni nani ananiroga? Ulinjiroga na ule mzee wa majani chai.
Ukweli.
Kweli.
Ulinjiroga na ule mzee wa kahawa.
Oh yes.
Ulinjiroga na ule mpango. Ulinjiroga na ile tabia mbaya.
Unajua.
Unajua
Unajua.
Ndio.
uliponea wapi?
Hizi nywele unaona ukiulizwa ni akina nani wameweka.
Eh.
Aha.
Ujui.
Eh.
Ujui, wewe ujui.
Na simu.
Ujui. Tunasema kila mwanaume kuwa na akili, peanga mke wako pocket money, usipompea atapewa.
Kweli.
Kaa hapo. Kaa hapo. Wazee kaeni hapo tu.
Hey!
Kaa hapo tu.
Yes.
Kim, kaa hapo tu. Wewe kaa hapo ukifikiria ni wewe number 1. Kuna ma number 1 bwana.
Yes.
Ei Meru.
Mupeange ka kitu. Na unaangalia security kama iko. Hii ni Kenya, Keny. Tio romba kio ore riko thinga tejaja ngikinya ya mwili. Fuatilia hata ya mwili. Sababu siku hizi kumeharibika. Ukweli kumeharibika. Shetani mumekaa na mtu mambo. Yeye ni mke wako anatongoza mkiwa na yeye na ujui. Hai, M-Pesa ntuntu anandelete. Lakini pesa iko kwa simu. Ni message ame delete. Mambo hani na kifara kiko hapo. Poa ndia na anaendelete. Alafu nikuongezee chai, fala inaongezewa chai. Nasema tutafute Jehova.
Hey! Hey!
Tutafute Jehova.
Hey! Wanaume tusikuwe mafala.
Kweli.
Weka mke wako mzuri, serikali isibadilike. Maana utaenda kukatiwa kachumbari. Ukifikiria ni kachumbari inakatakatwa na ni message inajibiwa. Leo fala iko, hatuna time ya kuongea. Kesho. Alafu kanatumwa poa. Poa. Alafu unaletewa kachumbari. Fala. Kule. Kachumbari. Haleluya. Najua kuna watu wanafinywa.
Eh.
Lakini tafadhali ukidugwa kelele kwini utaponea nyumbani.
Eh, kweli.
Utaponea nyumbani.
Kweli. Eh.
Msifikirie ni wanadada peke yao washerati. Hata wanaume ni hatari.
Kweli.
Hatari.
Na msifikirie ni wanaume wako na mipango ya kando.
Eh.
Siku hizi unakuta mzee ako na mpango wa kando na mke ako na mpango wa kando.
Ndio. Ukweli.
Ni customer wangazi?
Mtindo.
Customer.
Ni wangazi?
Ni nani ni customer wa ngazi? Nduthi mtondo. Borome. Nimekimbia kwa chama, Mtu anaenda, anakuja. Nimepatwa na hasenti na ngasi ngasi. Nasikia kulala. Lazima alale sababu amekwisha.
Shughulikiwa.
Shughulikiwa.
Wewe umesema, mimi sijasema hivi. Haleluya!
Amen.
Nasema Mungu anachukia hiyo miguu.
Ndio.
Mungu anachukia miguu iliyo na tabia mbaya.
Yes.
Anachukia.
Kabisa.
Kuna ingine?
Ya mwisho. Na mtu ambaye fitina kati ya ndugu.
Na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu na ndugu.
Ndugu. Oh yes.
Kuna watu wana ma-expert, wachochezi, ma-expert.
Wachochezi.
Mwekurubaza kutukuonekera nguo every Sunday njero. Wachochezi ete kithunu na ande ugwirue.
Ete. Ehe.
Bubu wonokio.
Ehe.
Indi utete nyene swiki ngetha ndina suti ngetake bwitejete inge kiumia giki.
Ndio.
Koko ivataraisa ake kwija. Koko imakuta ake yarejire. Hallelujah. Hey! Hey! Mungu anachukia
Ehe.
mtu ambaye ni mchochezi.
Kweli.
Wamama kukuwa na akili. Usikufe na mzee akiwa na pesa, wakili akaachiwa mali.
Kweli. Ndio.
Na ugo wenye kithiurunkana leso yandiki sengenge ni ng'ombe. Si utoe sengenge ni ng'ombe uchukue akili mzuri.
Kweli.
Tembamburi cement inakorogea nini? Na ujui title ziko wapi?
Kweli.
Ujui logbook ziko wapi?
Ndio.
Na unajiita mama wa nyumba. Kaa mzuri na mzee ujue mali zimewekwa wapi.
Ukweli. Yes.
Karau ukiara gichochoro butheruka utemenya mantu.
Ati.
Kuja polepole ujue mahali vitu zinawekagwa.
Eh.
Hallelujah.
Maana wanaume wakipata pesa akili inachora tuko wakili.
Ndio.
Kwa lawyer, nimenunua ploti kwa lawyer.
Ati.
Hii pesa iko account kwa lawyer.
Ati.
Sio ile kitingatinga kwa lawyer.
Next of kin mwana wa mbere.
Eh.
Sasa wewe ile kazi kubwa uko nayo ni ya kupika chapati, kupiga umbea Na kuangalia vipindi vya ajabu ajabu kwa TV. Kuna program tunataka kumalizia.
Kinya itonga ibirira.
Kara Baibara. Hiyo ingine ni tangu aje? Ndio ulikuwa unaona usiku ni gani?
Kinya itonga ibirira. There is cry.
Even rich ke. Na ile ni drama imechezwa. Uko hapo unafuata na wakili anapelekewa title, anaambiwa hii sasa andika hii. In case first born in case. Mama, kazi yako umeachiwa unga kwa nyumba, chumvi, sukari. Hiyo sio urithi. Hiyo sio urithi.
Ndio.
Kweli.
Hiyo ni chakula ya tumbo.
Yes.
Kaa vizuri na mke wako na mume wako, ujue kule mali zimewekwa.
Ndio.
Hallelujah.
Mbele za Mungu ukiongea kama mama yako hutajua mahali title iko.
Ukweli.
Ukiongea kama mama yako hautajua pesa ni ngapi.
Yes.
Hallelujah.
Ukiongea kama mama yako hautajua password.
Rudia hapo tena.
Hautajua pin number ya mume wako.
Kweli.
Ukweli. Rudia hapo tena.
Ndio unaona mwanaume anakufa, kasi inaanza sasa zero.
Eh.
Kasi inaanza zero. Yeye kwa Safaricom, yeye sijui hii ipelekwe koti, sijui ipitishwe na ipini yegochoa.
Eh.
Ati.
Na iwo turanwe, na iwo rugaira, na iwo bweka koriti atia murume.
Ati. Na ugaigwe pini yawe. Ini pini ya mzee.
Yaani unamvulia nguo anavaa, unashindwa kujua ATM.
Eh.
Oi mwathani wa Israeli. Acha nitoke hapo, nimewaingilia sana. Soma hiyo ingine, soma hiyo kitabu ingine sasa.
2 Timothy chapter number 4.
Timotheo wa pili 4.
Wa pili 4 mstari wa kwanza.
Soma baba.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu watu walio
Na kuangiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye hukumu watu walio hai na waliokufa.
wakati wa kuja kwake na ufalme wake, kwamba hubiri neno.
Ndio? Yes. Hubiri neno.
Mstari wa pili, hubiri neno, kuwa tayari wakati ufao na wakati usiofaa.
Ndio. Yes. Ni hubiri, nikuwe tayari nihubiri neno wakati unaofaa na wakati usiofaa.
Yes. Kweli.
Karibia, kemea, utie moyo kwa uvumilivu,
Karibia, kemea, utie watu moyo kwa ukamilifu,
Hey!
kwa mafundisho mazuri,
kwa mafundisho mazuri.
Ndio. Eh!
maana wakati utakuja.
Ngoja, ngoja baba.
Eh!
Aha.
Kemea, onya,
Mea. Onya.
Karibia,
karibia,
Karibia.
fundisha.
fundisha, tia watu moyo
Fundisha.
Ndio.
bila kuogopa.
Eh!
Yes.
Sasa ni Biblia inanipatia power.
Ndio.
Eh! Eh.
Nikwambie, urundi kwenye njia za Bwana.
Wanasemanga unawaonea.
Kabisa.
Haujakosa kazi, haujakosa promotion. Mungu hajatimiza ahadi kutimiza, Mungu hajashindwa kutimiza kile amekuahidia.
Ndio.
Yes.
Ni wewe haujakubali kuonywa na ubadilike.
Yes. Ndio.
Kweli.
Soma hiyo kitabu kingine. Kubali tu.
Kitabu cha 2 Kings.
Wafalme wa pili. Kubali kuonywa.
Hallelujah.
Kubali kurekebishwa. Kubali kuambiwa ukweli. Ukweli ukuweke huru. Soma baba.
Wafalme wa kwanza mlango wa pili mstari ni ule wa 3.
Yes. Najua kuna watu wanashukuru sababu kumenyesha. Tutakimbia hata na matope, tutakimbia. Wangapi watakimbia? Kumenyesha? Wewe hata kama hutakimbia utatupeleka tukakimbie. Ehe, soma baba.
Wafalme wa kwanza mlango wa pili tasoma kuanzia mstari wa 3.
Yes. Ndio.
Shika lile Bwana Mungu wako analokuagiza.
Thank you. Ndio nilisema kila mmoja aketi na anisikize. Watoto mmekuja munisikize. Mtulie. Kila mtu atulie please. Soma tena.
Shika lile Bwana Mungu wako analokuagiza.
Ushike kile Mungu amekuagiza kwenye ibada ya leo.
Oh yes.
Kwa sababu unaweza fanya kazi ya Mungu na ikakuletea aibu, ikakuletea mapigo, ikakuletea mateso.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja? Paul ama huyu ndugu awe anafanya kazi kwenye nyumba ya Mungu na akona tabia ambazo asifai machoni pa Mungu, hawezi pata baraka. Ataifanya kazi ya Mungu miaka nenda miaka rudi. Kuna watu walikaa kanisani wakasoea mchungaji, wakasoea mafuta. The moment huyu ameingiwa na roho ya masoea, Apokei chochote. Shika, shika,
Nitarudia mstari ni ule wa 3.
ehe,
Shika lile Bwana Mungu wako analokuagiza.
shika, shika kile leo umeagizwa. Sababu hapa ni Mungu, ni Daudi alikuwa anamwagiza kijana yake Solomon. Na Daudi alitoka kwenye shinda kubwa sana. Daudi alitoka kwenye jamii ambayo ilimkataa. Daudi alitoka kwenye familia ambayo haikumtambua kama mmoja wa hiyo familia. Maana tukiongea ukweli, hata baba yake alikuwa amesema hakuna mtoto mwingine. Alipoambiwa aite watoto, hakuonea Daudi dhamana. Aliita akina Eliabu, akina Mnadabu na hao wengine. Daudi hakuitwa. Ni neema ya Mungu tu ilishuka. Samueli akauliza, hakuna mwingine? Wakasema, oh, kako kamoja ambako kamekwisha kataliwa. Sasa huyo Daudi amepenya, amepata upenyo kwa shinda kubwa sana. Utakapopata upenyo, sababu leo nitakuombea, Mungu akikuinua, shika maagizo na sheria za Mwenyezi Mungu sana.
Amen. Amen.
Maana Daudi aliseeka, akawa anamwadvise kijana wake Solomon. Anamwambia, sasa mimi nakaribia kufa. Nakaribia sasa, kila kiumbe kikizeeka huwa kinakufa. Shika sheria, ufuate. Mungu anapenda watu ambao wanamfuata. Mungu anapenda watu ambao hawako tayari kuentertain watu wengine.
Amen.
Mungu anapenda Mkristo ambaye atasimama, asimame, asapoti neno la ukweli.
Amen.
Mungu anapenda ule pasa atangojea mpaka siku ya kubarikiwa. Si kuuza vitambaa, si kuuza vifagio, si kutenda miujiza ya uongo ndio upate magari, ndio upate mashamba. Nani amekuambia tutaingia mbinguni na mashamba? Mashamba, vitu vyote, manyumba, magari ni vitu vya dunia tutaacha.
Amen.
Mbinguni ni bora kuliko mali ya hii dunia.
Yes.
Mbinguni ni bora kuliko vitu vya kuisha.
Oh yes.
Yes.
Watu wanapenda mahali wataingia, waambiwe I prophesy, I can see your miracle is coming. I can see God is about to open your way in the next year. Hale, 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 hale month, I can see you building the second floor of your house. Prophesy, man of God. Hakuna unabii hapo. Unabii gani wewe siambia watu waache tabia mbaya?
Ndio.
Ni unabii gani ambao haukumbushi watu wanaenda mbinguni na hawataenda na hizo manyumba?
Yes. Yes.
Ni unabii gani hiyo? Utafunga leso mpaka lini? Utatembea uchi mpaka lini?
Ndio.
Na huyu pesa hakuambii sababu unampelekea sadaka ya mkono. Mimi usinipe pesa sadaka kwa mkono, weka kwa kikapu ya sadaka.
Yes.
Ukishindwa kuweka hapo, enda nayo.
Yes.
Na usiniletee sadaka ya usherati.
Ndio.
Na tusijenge kanisa na sadaka ya usherati.
Ukweli.
Wacha isijengwe mwaka huu.
Yes.
Nitangojea Jehova.
Yes. Amen.
Si lazima kanisa ijengwe na watu mamilioni.
Hakuna
Solomoni alijenga peke yake.
ukweli.
Solomoni alijenga peke yake.
Ndio.
Watu waambiwe ukweli.
Ukweli.
Watu waambiwe ukweli.
Ukweli.
Dunia tutatoka, tutaenda mbinguni.
Yes. Ndio.
Utaingia mbingu gani?
Yes.
Utaingia kwa nani?
Ndio.
Na utakatifu ndio itakufungulia mlango wa kuingia mbinguni.
Ndio.
Hallelujah.
Kuna mapasta utawatafuta uwakose.
Ukweli.
Kwa kuwa na revelation mrefu si kumaanisha unaenda mbinguni. Kile kinaingia mbinguni ni utakatifu. Kukuwa na pesa na jina kubwa haimaanishi utaingia mbinguni sababu wewe ni mchungaji. Kile kitafanya uingie mbinguni ni utakatifu.
Yes.
Na kuambia watu ukweli.
Ukweli.
Daudi akaambia Solomoni, mwanangu, sikarati hii mambo yote ya kufanikiwa ni kushika sheria za Mwenyezi Mungu, ni kushika neno la Mungu.
Oh yes. Oh yes.
Sikia nikwambie, aki unaweza nitolea washirika wanne watano kwa kanisa, sababu umewini akili zao na umewini mioyo yao. Lakini wacha nikukumbushe, hata wewe kuna siku haukuwa umeingia hapa, na vile Mungu aliniletea wale ulitoa, ataniletea wengine wenye
Ndio.
Ndio.
hutaweza kuwatoa.
Amen. Amen.
Unaweza ukacorrupt mali mind ya mtu na umutoe kwa kanisa na umutoe kwa laini yangu, lakini nataka nikukumbushe, si ukumbuke kuna siku hata wewe hatukuwa tunajuana.
Yeah. Yes. Ndio. Ni kweli.
Si ukumbuke kuna wakati nilikuwa nahubiria viti.
Ndio.
Si ukumbuke kuna siku nilikuwa peke yangu na Mungu akawaleta.
Yes. Ndio.
The same same God ataleta wengine, ataleta wengine
Ndio. Yes. Yes.
Yes.
wenye hawatatikiswa, wenye hawatapandwa magugu,
Ndio. Yes.
Ndio.
wenye wakiambiwa ukweli watakubali.
Ndio.
Yes.
Na ukisikia mtu akikwambia kibaya ya mchungaji, ujue ana jambo mbaya ndani mwake, anataka wakuwe kikundi cha watenda mabaya, waungane kupinga ukweli.
Yes. Kweli.
Mbinguni siku inakuja, tabia mbaya haitaingia, mwongo hataingia,
Yes.
Oh yes.
Ndio.
msinzi hataingia, mlevi hataingia, muuaji hataingia,
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Kabisa.
mchocheshi hataingia,
Ndio.
Ndio.
mtu anafunja wengine moyo hataingia.
Oh yes.
Yes.
Mbinguni, mbinguni. Malizia. Endelea.
Enenda katika njia zake,
Daudi anaambia Solomon, enenda katika njia za Bwana,
ushike maagizo na amri zake,
ushike maagizo na amri za Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm.
sheria zake na kanuni zake,
Kile kimefanya ahadi zetu zichelewe, tumeachilia kanuni za Mwenyezi Mungu.
Ehe.
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa,
Haleluya.
Amen.
Endelea.
ili upate kustawi katika yote uyafanyayo na popote uendako.
Ili uweze
Ustawi yote uyatendayo.
katika, ulikuwa ni mwimbaji.
Aha.
Unaimba, unarusha mikono. Ulipochaguliwa hasha kurusha mikono ilikushinda. Ulikuwa Mkristo wa kawaida, mwimbaji.
Ndio.
Hata unajazwa. Ulipochaguliwa mama wa kanisa, kamalizana na kujazwa roho. Ulikuwa ni mtenda kazi. Ulipopewa cheo kingine cha juu, mambo ya roho yalikutoka.
Ndio.
Ulikuwa unafunga na unaomba sana. Ulipoenda level ingine ulirelax. Nimekuja nikukumbushe, rudi kwenye njia za Bwana, rudi kwenye njia za Bwana, rudi kwenye njia za Bwana, na uondokee wale wamehasi njia za Mwenyezi Mungu.
Amen. Ukweli. Ukweli.
Sipasa ututafutie ile kitabu inasema Joshua, sema Joshua.
Joshua.
Joshua
Joshua na wana wa Israeli walienda kwa vita, wakapigana vita, na walikuwa wameomba, wakauliza Mungu, Mungu utatupatia ushindi? Mungu akawaambia ndio. Walipofika kwenye kiwanja ya vita, aki walipigana vita, Joshua na wana wa Israeli walikimbia mchana. Walikimbia mchana.
mchana.
Joshua akaenda akauliza Mungu, kwa nini Mungu tumeonyesha adui zetu mgongo? Ni aibu na sisi ni watu wako. Joshua akalilia Mungu sana, akaambia Mungu, baba yangu tu ni sasa. Mungu akamwambia wacha kulia Joshua, kuna watu wameiba vitu vya madhabahu wakaficha, ndio sababu mumeshindwa. Sababu Hakan wameficha vitu vya madhabahu, ndio sababu mumeshindwa. Sasa imagine Joshua anashindwa na yeye hajaficha. Kuna mtu utatembea na yeye ni muuaji, ana njia ambazo hazipendezi Mungu, ana vitambaa, ana mafuta, ana maji ya upako ambao haueleweki umetoka wapi. Mtashindwa na yeye, mtashindwa na yeye. Alafu kuja kutuliza pasta, sasa kwa nini sisi? Wacha kusema sisi, ongea kuhusu wewe. Na uachane na huyo rafiki yako umemwamini kiwango, anaweza akakutoa kwenye wema wa Bwana.
Umevalue watu kuliko Mungu. Umevalue marafiki kuliko Mungu. Solomoni anatayarishwa na baba yake. Ushike sheria na maagizo ili chochote ambacho utakachokifanya kiweze kufanikiwa. Maana Daudi alijua watu wako ambao wanaweza wakatoa Solomoni kwenye njia za Bwana. Na kuombea kwa Mungu, wale walikuja wametumwa na shetani kukutoa kwenye njia za Bwana. Inua mkono wako juu, sema hawataniweza.
Hawataniweza.
Sema hawataniweza.
Hawataniweza.
Sema hawataniweza.
Hawataniweza.
Na ujiadhari na rafiki yako yule wa kwanza, sababu huyo ndio umeamini, na anaweza akakwambia kitu cha uongo ukaamini. Anaweza akakwambia kitu cha mchungaji na ukaamini. Na si mimi ni pasta wako, si ukuje uniulize pasta, na hii kitu nimesikia hiko, si ukuje. Wacha kuamini sarakasi. Wacha kuamini vitu ambazo hasiko. Marisia baba. Marisia Jeremia.
Yeremia 35 mstari 15.
Ndio.
Tena na tena,
Isaac,
tena na tena nimewatuma watumishi wangu wote manabii
Tena na tena nimekwisha kuwatuma watumishi wangu manabii kwenu, wakasema
kwenu, wakasema kila mmoja wenu ni lazima ageuke
kila mmoja wenu,
na kuiachia njia zake mbaya
kila mmoja wenu lazima ageuke na aiache njia yake.
na kuyatengeneza matendo yake.
Gusa jirani yako, gusa mtu, wachana na shughuli, gusa mtu, mwambie tugeuke sasa.
Tugeuke sasa.
Mwambie shusha kiburi, tugeuke sasa.
Shusha kiburi, tugeuke sasa.
Baba yangu nakuita Yesu, Baba yangu nakuita Yesu, ni wewe tu. Tererererere. Wacha nikwambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Geuka, uache njia mbaya, urudi kumtumikia Mungu, urudi kumtolea Mungu, urudi kumfanyia Mungu kazi kama mbeleni. Na ukumbuke kule Mungu amekutoa. Ukumbuke kule Mungu amekutoa. Vyote nimepata kwa Yesu. Sikufichi. Vyote nimepata kwa Yesu. Niliambia baba yangu napenda suti, alishindwa na alikataa. Kaniambia utaenda usome, pate kazi, ununue suti yako. Sababu na yeye alisoma akapata kazi, akununuliwa na baba yake. Na wakati ananiambia hivyo, anajua upande wa masomo kuna itilafu. Sijui kama tuko pamoja. Anajua kuna mtambo iko na shinda upande wa masomo, na ni my little father, na ananiambia nikasome, na anajua hapa kuna shinda. I thank God, nilisoma Bible. Nilisoma Bible na hata leo ni Bible nimesoma na ndio imenipatia hii. Hii suti nimepata kwa Yesu. Hii pete nimepata kwa Yesu.
Oh yes.
Mke wangu mimi nimepata kwa Yesu.
Hallelujah.
Watoto wangu nimepata kwa Yesu.
Oh yes.
Ile gari yangu nimepata kwa Yesu.
Yes.
Ile nyumba yangu nimepata kwa Yesu.
Ndio.
Baba yangu aliniambia nikasome, na anajua masomo yalikuwa na shida. Lakini niliposoma Biblia, Yeremia 33 mstari wa 3 inasema uniite, nitakuitika. Wale mnafanya kazi, wacha kuangalia hiyo kazi, wacha kuangalia hiyo biashara ni 500 ama ni 1000. Akimwangalia Yesu. Mwangalie Yesu. Wacha kuangalia mayai. Wacha kuangalia hata kama ni biashara ya kahawa.
Ndio.
Wacha kuangalia biashara hata kama ni ya mtumba.
Yes.
Mwangalie Yesu. Anaweza akakupatia kitu kingine 3. Niite, nitakuitika, nitakuonesha mambo makubwa ambayo haujaweza kuyaona tena. Nikapata my spiritual father Bishop Mwai, na ndio sababu leo nimesimama hapa kukuambia huo mlima uko mbele yako utapanda, ikiwa utabadilika, ikiwa utaacha njia zako mbaya, ikiwa utaachana na hiyo timu. Unaona huyo mtu mmeshikana na yeye? Unaona huyo mmeshikana na yeye? Unaona huyo mtu mmeshikana na yeye? Sijui kama unanipata. Kuna mtu mmeshikana na yeye, kuna mtu mmeshikana na yeye. Huyo ndiye kizuizi cha ahadi zako. Hautasema amen kwa sababu unampenda kuliko Yesu, unampenda kuliko neno la Mungu, unampenda kuliko hata mchungaji. Huyo mumeshikana hivi ndiye kizuizi kikubwa cha ahadi zako. Huyo ni kufungua macho kidogo, mkiachana na yeye sababu anakujua, haujui kile anaongeaga kuhusu wewe. Adui zangu wakubwa wanaoweza kunimaliza, lakini Mungu anaweza kunisaidia, ni hao watumishi, maana tunakaa na wao, tunakula na wao. Wakikwambia hata kitu cha uongo unaweza ukaamini, sababu wako karibu na mimi. Nimepata kwako yote, nimepata kwako. Inamisha kichwa chako uanze kumshukuru Mungu. Watu wengi wametolewa kwenye ahadi zao na watu wengine. Achilia rafiki wa dunia, media team, achilia vile unajua, ushikane, ushikane na rafiki anaitwa Jesus. Ushikane na rafiki anaitwa Jesus. Achilia, akiachilia na urudi kwenye njia za Bwana, uone Mungu akionekana kwa maisha yako. Naomba tusimame kwa miguu yetu wapendwa. Ukisimama kwa miguu yako, mimi nataka kuombea watu. Nataka kuombea watu ambao, simama, naomba kila mmoja asimame. Kila mmoja asimama please. Kila mmoja simama. Nimepata kwako. Do nimepata kwako. Funga macho yako my brother, my sister. Chunguza njia zako, chunguza mienendo yako. Leo nataka kuombea vikundi viwili, sina haraka. Then nitaanza hivi. Kikundi cha kwanza ni kikundi cha mtu ambaye hajaokoka na anataka apeane maisha yake kwa Bwana Yesu. And some more bright. Unataka kuokoka. Wewe ndani yako unajijua haujaokoka, ila uko kwenye kongamano la watu wameokoka. Okoka leo. Unajua ulikuwa umeokoka, lakini wokovu uliisha. Wokovu uliisha. Unajua wokovu uliisha. Come back to Jesus. Njoo umrudie Yesu. Huyo ni mtu wa kwanza, ni wa wokovu. Mtu wa kwanza ni wa kuokoka. Maandiko imetuambia Mungu kuna mambo saba, sita anachukia, saba anayachukia. Kuna mtu kuingia kwa kanisa ibada ya Sunday hata iwezi isha, umeipangia mambo mengi mpaka unaangalia saa, huyu pastor atamaliza saa ngapi, na Monday, Tuesday mpaka Friday, Saturday. Kule utaenda kazi, utafuata masaa ya mwajiri wako. Utafuata masaa ya mwajiri wako. Nataka kuongea na mtu kuombea mwenye hajaokoka, na ni kila mtu, regardless your title, my brother, my sister, come back to Jesus. Kama unataka ahadi yako itimie, mrudie Bwana Yesu, uokoke. Siri ni kuokoka. Siri ni kuokoka. Siri ni kuokoka. Siri ni kuokoka.
Sikufichi. Tapewa mafuta, tawekewa mikono, tabeba chumvi, maji, vikoi, vitambaa, kufuli, vifagio, maji, sijui nini. Kama una Yesu, hizo zingine zote haziwezi kukusaidia. Nataka kuombea mtu ambaye amelisikia neno la Mungu na anasikia njia zake, ametoka kwenye njia za Bwana, anataka kurudi kwenye njia za Bwana. Come forward we pray. Kila mmoja funga macho. Hiyo ni kuanzia hasha, wamama, wasee, waibaji, watumishi, watenda kazi, kila moja. Kwanza wacha nijumulishe yote pamoja. Yule mtu ambaye hajaokoka, ache nimwombee wokovu. Mtu mwingine umejichanganya kwa madhabahu, rudi kwa Mungu. Mtu wa kwanza haujaokoka, njoo uokoke. Mtu wa pili umejichanganya na madhabahu mingi, rudia Yesu, rudia Yesu, rudia Yesu, rudia Yesu. Utajificha lakini hautabadilisha maisha, hali itaendelea kuwa ngumu. Basi watu wa media, Mungu awabariki. Achilia mali yake haraka, achilia maisha yake, mwache na uende kuzimu.
Achilia. Achilia. Achilia.
Enda kuzimu, enda, tetemeka ukienda, tetemeka, tetemeka ukienda, tetemeka ukienda, madhabahu yako inaanguka.
Achilia. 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 Achilia.
Ulikuja pale pabaya kabisa.
Chomeka.
Sijaribu kunigusa hapo, hata ndio kunawaka moto zaidi, hapo ndio kunawaka moto zaidi.
Chomeka.
Fire rakaziti, fire rabababa, fire
Chomeka. Fire.
Jesus mighty. Wewe Mungu anataka kukubariki lakini dunia inakufuta. Pash! Dunia mwache. Fire! Semeni fire.
Fire. Fire.
Achilie, huyu ni mwanamume. Fire! Sema tena fire.
Fire. Fire.
Dunia mwachilie.
Mwachilie.
Mwachilie dunia. Kila mapepo, kila majini.
Mwachilie. Mwachilie. Mwachilie.
Wewe mwachilie, mwachilie, mwachilie. Kila majini. Kauka ukienda, kauka ukienda, kauka ukienda, kauka ukienda, kauka ukienda.
Ha. Kauka. Kauka.
Semeni fire. Sema tena.
Fire. Fire.
Nimekushika mateka, ninakunyonga. You are powerless.
Power.
Kila chapati ulipewa za kimapepo za kukumaliza nimesiondoa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Now you are free in Jesus name.
Amen.
Tajiri amka.